Wanadai mahindi haya, wanadai mahindi hayo, kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania ndani na nje ya nchi.
Hicho ni 9685 basi.
Okay.
Umeelewa? Kile pale ukienda ukakione sisi ambacho kimo kwenye orodha. Hichi kimo kwenye orodha ambacho ndio kitakuwa kiko pale. Sawa. Hiki hakiko kwenye orodha.
Mtaa huu wa Ibanda tumegundua uwepo wa kituo hewa kimoja. Kwa mujibu wa hii orodha ya vituo vya tulivyopewa vya kupigia kura katika wilaya yetu ya Nyamagana, inaonyesha hapa Ibanda kutakuwa na kituo kimoja hapa kwenye ofisi za MWAUWASA. Kituo cha kujiandikishia kinaitwa ofisi ya MWAUWASA, kitakuwa ofisi ya MWAUWASA, na inaonyesha ofisi ya MWAUWASA na kituo kimoja namba 968501. Pamoja na uwepo wa hiki kituo, lakini hata namba haziendani. Hii inasema ni namba 0968501, lakini hapa tuliopewa ni kwamba ni namba 96501. Kwa hiyo kuna ongezeko la 01 kwenye uwepo wa hiki kituo. Kwa hiyo hiki huenda kikawa ni kituo cha haki na kituo cha kweli, lakini kule kuna kituo kingine kinyume na orodha ya mawakala ya vituo ambavyo tumepewa kwamba MWAUWASA kuna kituo kimoja. Tumekiona hiki ni cha kwanza, cha pili kile ambacho kimeandikwa Ibanda na kimeandikwa namba 9685, ambayo hii namba hatuna kabisa katika dijiti za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu hata hizi namba ambazo tulizonazo za kwetu hizi zina dijiti 6, hii ina dijiti 4 peke yake, kitu ambacho si sawa katika eneo hili. Kwa hiyo tunamtaka mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakiondoe mara moja kituo ambacho hakiko hapa, kwa sababu hata orodha ya mawakala ambao tumepeleka kwenda kuapisha MWAUWASA tumepeleka orodha ya wakala mmoja kama ambavyo orodha ya mawakala tulivyokabidhiwa na tume inavyoonyesha, lakini tunakuja field tunaona kuna vituo viwili, kituo mlichokiona cha kwanza na hiki cha pili. Sisi tunaona sio sawa, hiki kituo hewa kiondolewe, na operation ya kubaini vituo hewa inaendelea katika jimbo letu lote la Nyamagana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Zoezi la kubaini vituo hewa katika jimbo la Nyamagana linaendelea, na hapa tuko katika chuo cha Kinkumaka. Hapa kwa mujibu wa orodha ya vituo tulivyopewa na tume na mkurugenzi, inaonyesha panapaswa kuwa na vituo vitatu peke yake, lakini tumefika hapa field tumekutana kuna vituo vitano. Ona ushahidi huo hapa ambao tunaweza. Kwa mujibu wa orodha hii, Kinkumaka ina vituo vitatu kama inavyoonekana: kituo cha kwanza, kituo cha pili, kituo cha tatu, lakini tumekuja tukakuta kuna vituo vitano. Wacha tuwaonyeshe kituo kimoja hadi cha tano ambavyo ni kinyume na hii orodha. Hiki ni kituo namba 1 kama kinavyoonekana, kimeandikwa Kinkumaka Luchelele, kituo namba 1 chenye namba 05 0954 90 1. Hiki ndicho kituo namba 2, Kinkumaka Luchelele namba 2 kama unavyokiona, na namba yake ni 0554902. Hiki ndio kituo halali namba 3, kimeandikwa Kinkumaka Luchelele namba 3 chenye usajili wa namba 0954903. Ona mfumo uliotumika kuandika hivi vituo. Inaonyesha kuna namba ya mpiga kura, kuna jina kamili, kuna jinsia, mtu mzima, tarehe ya kuzaliwa na kadhalika. Twende ukaone tofauti ya hiki kituo ambacho ni halali, ambacho ni kituo namba 3, alafu uone na vile vituo hewa. Hiki ndicho kituo hewa kimeandikwa Kinkumaka Luchelele. Angalia namba zake ni 4 tu, 9549. Tofauti na vituo vingine, hiki kina picha za wapiga kura kama ambavyo unaona hapo juu, kinaonyesha kina picha za wapiga kura tofauti na mfumo wa vituo vingine. Hiki ni kituo hewa namba 5 ambacho hata namba Ile pale inaonekana ilinyofolewa na kinaonekana hivi. Sasa mimi namtaka mkurugenzi wa jiji la Mwanza mara moja aviondoe vituo hivi hewa, tukawe na uchaguzi ulio huru na wa haki, asiwe sababu ya kuleta vurugu katika jimbo letu la Nyamagana. Sisi wana Nyamagana, sisi wana Chadema ni watu wa amani. Tunataka uchaguzi ulio huru na wa haki tuufanye katika misingi ya amani, na hapo ataheshimika kuliko ujinga unaoendelea katika jimbo letu la Nyamagana.
Angu ndugu wa Tanzania, napenda niwakumbushe kabisa Tume ya Uchaguzi, napenda niwakumbushe kabisa Chama cha Mapinduzi, napenda niwakumbushe kabisa Magufuli na serikali yake. Waliambiwa tangu mapema kabisa kwamba iwapo watajifanya kufanya uchaguzi huu katika uhuni waliofanya uchaguzi wa vitongoji mwaka 2019, uchaguzi huu hautafanyika na msuluhishi atakuwa ni Umoja wa Mataifa. Tutalia wote. Nafikiri hawakupata ujumbe sawasawa. Uhuni walioufanya, na nirudi nyuma kidogo, uhuni walioufanya wakati wa kumchagua meya wa jiji la Dar es Salaam mwaka 2015-16, uhuni walioufanya katika chaguzi ndogo hususan Kinondoni, ambapo hata ilisababisha kifo cha Akwilina Akwilini. Badala ya kurekebisha na kuacha tabia hiyo, wameizidisha nchi nzima kwa kuvuruga zoezi la kuapisha mawakala wa vyama na pia ati kuwakataza wasiwe na fomu za utambulisho ili watakapoenda vituoni wawe na ushahidi kwamba wameapa, na kuwazungusha katika kila kona ya nchi kwa makusudi tu, ili kuvuruga, ili kufungua mwanya wa kuiba kura. Mambo yote hayo yako kwenye document, yako kwenye ushahidi. Vurugu wanazozifanya kwa wasimamizi wa uchaguzi na wakurugenzi kukataa fomu za wagombea au kuwakata wagombea wa chama cha Chadema na ACT Wazalendo kwa visingizio mbalimbali vya kihuni na kuwapitisha bila kupingwa wagombea ubunge wa CCM. Uhuni wanaofanya wa kuingiza majina hewa katika daftari la wapiga kura, hasa katika visiwa vya Pemba na Unguja na Zanzibar kwa kipindi hiki. Zoezi hilo pia wanalifanya Tanzania bara. Mfano, ndugu Polepole alidanganya umma kwamba ati walioandikishwa kupiga kura nchini Tanzania ni watu milioni 29, which is stupid na ni upumbavu. Haiwezekani nchi ambayo ina watoto asilimia 42 iwe na nusu ya watu ni wamejiandikisha kupiga kura. Huo ni upumbavu. Maana watoto wa Tanzania ambao wana umri chini ya kuanzia miaka 0 mpaka 14 ni asilimia 42.7. Udanganyifu mkubwa. Anaendelea kudanganya kwamba CCM wana wanachama milioni 17 pamoja na wengine milioni 5 waliohamia kwao, kwa hiyo wana wanachama milioni 22. Huyu mtoto si, huyu kijana si mahesabu yake anayatoa kwenye kichwa chake au anatoa sehemu zingine ambazo siwezi kuzizungumzia hapa. Anyway, yote haya mnayaona na yako documented. Uhuni wanaofanya kwa kuingiza wapiga kura hewa, uhuni wanaofanya kwa kuzungusha masanduku ambayo tayari yameshajazwa kura, uhuni wanaofanya kwa kuweka vituo hewa vya kupiga kura ambavyo vimeshagundulika kila kona ya nchi, vimetosha kuwajulisha Watanzania na kuijulisha Tanzania kwamba uchaguzi huu ni wa kihuni, uchaguzi huu sio huru na wa haki, na niwahakikishie CCM hakuna kitakachoendelea hapo. Ule msemo wa Mwalimu Nyerere kwamba ipo siku mtaondolewa kwa nguvu, mmezuia kura za halali kuwaondoa, mtaondolewa kwa nguvu. Hakuna kitakachoendelea hapo. Hakuna kura itakayopigwa katika mazingira kama hayo kuwahalalishia kupora madaraka ya nchi pasipo ridhaa ya wananchi. Hakuna kura itakayoruhusiwa kupigwa katika mazingira hayo ili kuwahalalishia kuiba kura Na kupora madaraka ya nchi, kuongoza nchi bila ridhaa ya wananchi. Mtaondolewa kwa nguvu ya umma. Mmekataa zoezi halali la kupiga kura, wananchi kuamua wanamtaka nani aongoze nchi yao. Kilichobaki ni kuwaondoa ninyi kwa nguvu ya umma, na mnaondoka kweli kweli. Mlitegemea kwamba mtahalalishia dunia kwamba mmeshinda uchaguzi kwa wizi wa namna hii. Huo uchaguzi hautafanyika. Huo uchaguzi hautafanyika kwa mazingira kama haya ambayo mmeyatega ya kiwizi, ila mtaondoka kwa nguvu ya umma. Tuone kama wananchi watasimama upande wenu au watasimama upande wa kuwaondoa. Hicho ndio kilichobaki. Hiyo ndio the ultimate vote. Kura ambayo ni isiyo na ubishi ni wananchi kuingia barabarani, tuone kama anayesapotiwa ni nani, ni ninyi au ni wananchi. Pumbavu. Mimi nafikiri kwamba vyama vyote vya siasa vinavyotaka mabadiliko na mageuzi nchini, hasa Chadema na ACT Wazalendo, kufanya kukubali kuingia katika kupiga kura kwenye mazingira kama haya ni kuhalalisha upumbavu na wazimu wa CCM, ni kuhalalisha ujambazi, ni kuhalalisha ubakaji wa demokrasi katika nchi. Sasa iwe ni wakati wa kuhamasisha wananchi Kuiondoa CCM kwa nguvu, maana kiburi chao ni kuiba kura. Hizo kura, huo uchaguzi wa kuiba kura ambao mmeshautegesha hautafanyika. Period.